Asante sana.
Siku ya leo kwako unaionaje kwanza? Tuanzie hapo.
Yaani siku ya leo inanikumbusha mbali, yani kama vile sio hata nisemeje, kwa sababu ni siku nzuri kwangu sana kwa.
Kwa nini unasema wewe siku ya leo ni siku ya umamani na sio babani? Wewe ni
Mimi upande wa umamani, sina kwa babani mimi. Mimi upande wa umamani ndio maana nimekwambia unalazimisha baba kwa babani. Mimi nimekwambia umamani. Au unaweza kusema mamake mdogo Zuchu.
Ule sawa. Ulipataje taarifa ya kwamba Zuchu ni mjamzito?
Mimi nimepata kwenye tendo, sipati kwa sababu tendo la siri babangu. Ila alivyokuwa mjamzito alinitaarifu, mama mimi mjamzito. Nikasema mashallah, nimeshukuru. Tumefurahi, mtu kupata ujauzito ni jambo jema kakaangu.
Okay.
Kwa hiyo tumefurahi sana, ndio maana hata nilivyoona leo siku lazima nije kwa sababu jambo la uzito ni kubwa, na usione hivi mtu kubeba ili tumbo kazi. Umeelewa eh? Kwa hiyo ni jambo la kuja kumpongeza mtoto wetu kwa kweli. Nimetoka Mwanalumango, baba Mwanalumango naijua? Msanga hiyo, ishachezea vumbi la udongo mpaka nafika hapa.
Umesema wewe ni mamake mdogo, kwa hiyo lazima utakuwa na majibu ya ndani zaidi. Watu wengine wanasema tayari amejifungua, leo ni kama ameamua tu kufanya kiini macho, lakini tayari amejifungua. Kuna ukweli wowote kwamba Zuchu tayari amejifungua?
Kwanza kabisa wao unasema wao wamejifungua, wao ndio walikuwa na eleba. Kwa sababu mtu hawezi kumpangia mtoto wa mwenzako akajifungua wakati hujui. Kwa hiyo watu waache waamini hivyo akajifungua. Sisi kama wakina mama ndio tumekuja kumuona Zuchu. Kama akajifungua mtajua leo, kama hajajifungua mtajua leo. Kwa hiyo mimi siwezi kutoa jibu kaka.
Kwa upande wako unatamani mtoto awe wa jinsia gani?
Mimi nataka wa kike. Kwa sababu mkwe wetu ana watoto wa kiume wengi, wa kike huyu mmoja. Kwa akipata wawili aka wamekuwa watano.
Kwa bado mnamhesabia kwamba ni mkwe kwa ukubwa huo, sio?
Ndio yule mkwe wetu, kwani katoa mimba na jini yule? Katoa na binadamu, na binadamu anajulikana. Yule mkwe wetu.
Sawa. Mitandaoni story ni kwamba baada ya Zuchu kutangaza kuwa na ujauzito, watu wengi sana wamempongeza, lakini familia ya wakwe ni kama wamefunga vioo, hawajatoa pongezi yoyote. Una neno kuhusu hili?
Sio kawaida, sio kila mtu. Yaani katika hii dunia ukipendwa na mumewe inatosha. Ndio maana hata unavyoona katika maisha akupende mwanamume. Umeelewa eh? Mwanamume inatosha. Mama mkwe labda ana mambo mengi, huwezi jua. Umesikia eh? Wengine kuposti ni mtu kupenda. Umesikia babangu?
Ndio.
Ni mwenyewe mwaka ngapi mkwangu simjui eh?
Lakini kwa mwanaume pia tunasikia ya kwake na kwamba mwanaume naye manyanyaso ni mengi kwa binti.
Hana uwezo huo. Uwezo huo hana kumnyanyasa mwanangu. Uwezo huo hana.
Diamond hana uwezo wa kumnyanyasa Zuchu.
Hana uwezo wa kumnyanyasa. Hayo maneno tu hata kwenye kanga yapo.
Utakuwa na za ndani sana. Hawa ni watu ambao wanaishi kisasa. Naamini tayari Zuchu anajua tumboni amebeba mtoto wa jinsia gani. Wewe tayari umepata taarifa kwamba mtoto aliyepo tumboni kwa Zuchu ni jinsia gani?
Mimi ninavyojua mapacha.
Wow.
Mimi ninavyojua mapacha, lakini siri ya Mwenyezi Mungu. Unaweza ukajua mapacha Mungu akakutolea mmoja. Lakini mimi naomba kama mama mdogo, Mwenyezi Mungu amjalie apate mapacha yake wa kike wawili.
Wewe ulijuaje ni mapacha?
Sisi tunajua kuna tumbo ukiliangalia limechongoka, jua mtoto mmoja au wawili babangu. Sisi ya macho tukiangalia tunajua kama huyu mtoto wa kike wa kiume. Mtoto wa kiume ana staili yake, wa kike ana staili yake. Ndio maana ukimwangalia mwanangu hajachoka. Yuko vizuri jamani Zuchu, unamwona? Kwa hiyo huyu lazima alete mtoto wa kike.
Na comment za watu kwamba mbona pua wenzake watu tunaona anaharibika, pua inakuwa kubwa na nini, mbona yeye yuko vile vile? Kwani kuna siri gani?
Hii mimba ya tajiri bwana, sio masikini anakula udongo huyu. Huyu ali udongo baba. Huyu anachezea hewa nzuri baba, huyu anachezea pesa. Pua inaharibikaje? Wewe toka asubuhi na kazi ya kula midongo, pua itashinda kubomoka. Hii mimba ya kitajiri, pua haiwezi kuharibika baba. Asikwambie mtu masikini unaharibu mimba. Mimi ndo nakwambia.
Kwenye kipindi hicho cha ujauzito wa Zuchu ni chakula gani alikuwa anapendelea sana kula?
Huyu alikuwa anapenda sambusa, bagia, yani vitu vidogo vizuri vile. Lakini sio mtu, afu alikuwa hana ma stress sababu huyu anapenda kuimba. Huyu ni mtu wa furaha, mtu wa kuswari. Umeelewa eh? Afu sio mtu wa kuzula. Mtu anaharibika kwa sababu mtu ana mimba anatoka hapa Kariakoo kwa vumbi limemjaa, mtu anazunguka chakula cha maana hana mtu. Yaani sio hata nikuelezeje kaka.
Alikuwa na kisirani cha ujauzito?
Yaani Huyu alikuwa hana kisilani, ila alikuwa anapenda sana kuimba. Kuimba, kufanya kazi. Na ndio maana hata changamoto za miguu kuvimba alikuwa hana.
Ndio.
Zai, watesi wamekuwa wakifananisha tukio la Zuchu na picha za alizopiga Alia na Mama Dangote. Wana maana gani? Maana baada ya Zuchu kuachia hizi picha watu wakaanza kuunganisha picha kwamba sasa itakuwaje, wanauliza itakuwaje, itakuwaje nini sasa?
Ndio maana mimi nashauri wanaotoa simu za mkopo waangalie watu wa kuwapa, kwa sababu wagombanishi sana wanaokopa simu. Mtu umeenda dukani kwa simu yako huwezi kucomment mambo ya kipumbavu. Kwa hiyo kuna watu wachonganishi tu. Ili watu wajue Sisi hatuna shida na mtu, wala huyu ana shida na mtu. Kwa hiyo ukiona mtu kuchukua picha au ni wagombanisha, unajua kaka yangu, mtu anaweza akachukua picha yako imadi ya kutengeneza husda.
Kwa anapigisha cheche.
Lakini hapa hamna ugomvi. Hiyo ni cheche tu.
Kuna mtu atataka kujua kutoka kwa mamake mdogo Zuchu, ni kweli kwamba Zuchu na familia ya ukweni wako sawa?
Hapana. Jana, yaani kusema wanagombana? Hawana hata ugomvi ninavyokuambia.
Kwa hiyo Zuchu na mama Dangote wako vizuri.
Wako vizuri kabisa, mimi ndo nakwambia.
Hapo hapo Zai. Kwenye tukio la Mama Dangote kusherehekea miaka yake ya kuzaliwa, hata Khadija Kopa alishindwa kabisa kufika. Tuseme labda tuashumu Zuchu alikuwa labda ni mambo ya ujauzito, lakini hata Khadija Kopa tu kushiriki pale.
Khadija Kopa nakumbuka alikuwa Zanzibar. Alienda kwenye kazi. Tena nakumbuka mimi ananipigia simu, nampigia simu, ananiambia nipo Zanzibar, tena nilikuwa nataka nifike kwenye shughuli ya mkwe mwenzangu, lakini nimeshindwa, nimebanwa. Kikweli kabisa alinisikia mwenyewe kwa masikio yangu. Bibi Khadija hana shida. Mimi nimeishi na yule mama. Ukishindwa kuishi na huyu mama, huwezi kuishi hata na paka. Huyu mama ana roho ya peke yake.
Ndio kama
Wanadai kwamba ma ex walitawala sana kwenye sherehe kiasi ambacho hata kuna maneno alikuwa anasikika Diamond mwenyewe alikuwa anasema kwamba mama anasema Lia hajalishwa keki, lakini Mama Dangote akusikika akisema hivyo.
Alisikika nani?
Yeah, kwamba Lia hajalishwa keki. Hukuiona ile za Kijonongo kwamba Alia, kwamba Alia Alia.
Yule baba alikuwa anasema hivyo. Kaa ukijua kwamba baba mkwe ni mtu maarufu. Anapendwa na wanawake, anapendwa na wanaume. Yaani wanavutiwa kutokana na kazi yake.
Ndio.
Kwa hiyo hata mimi mwenyewe unavyoniona hapa, leo atoke mtu mwenye pesa nitakataa. Kwa hiyo mwacha agombaniwe mkwe wetu, lakini wakiwa wakijua ni wa kwetu na tumeshaleta mtoto.
Sawa.
Hata wewe hapa mpaka Tanga. Si tunamjua yeye, tunamjua Zuchu, hao wengine mimi hatuwafahamu. Kwanza nasikia leo kama siku walijaa watu wengi leo.
Okay. Mimi nina maswali mawili ya mwisho. Kwanza hongereni sana tena kwa mara nyingine. Lakini hapa kati pamekuwepo pia na story ambayo imemhusisha Zuchu sana. Amejifungua mke wa kakake Diamond, mke wa Ricardo Momo, na mtoto akapewa jina la Halia. Story ambazo zilileta kashikashi kwenye mitandao, watu wakawa wanasema kwamba Zuchu amekwazwa sana na hilo, amegombana na mume wake kwa sababu Halia ni jina ambalo linadaiwa kuwa ni la mwanamke ambaye alikuwa mwanamke labda wa mume wake. Kuna ukweli wowote kati ya hili kwamba baada ya familia ya Diamond kumpa mtoto wao jina la Halia, mtoto wako Zuchu alichukia na akareact vibaya?
Hapana. Sasa mimi nakumbuka Zuchu alifurahi sana. Alifurahi sana, na katika watu wanaopenda ile familia Zuchu wa kwanza. Anaipenda sana familia ya mume wake. Lakini kuna majina huwezi kumzuia mtu. Hata mimi natamani kama Zuchu mwanae amuite Beyonce au nani, kila mtu na majina yake, wao wamempenda Aaliyah ndio jina lao. Kwa hiyo na sisi natamani mwanetu kama watoka wa mapacha, wamuite Beyonce, akitoka wa kiume atafute jina. Yaani mimi hapo hakukasirika, kwa hiyo alifurahi sana sana.
Sawa.
Sasa nakumbuka alimpa hadi hongera, alimtumia message. Akamwambia hongera.
Kama bibi mtu leo umeleta zawadi gani kwa ajili ya mjukuu wako?
Mimi ya kwanza zawadi niliyomletea mjukuu wangu, nimekuja na mashia kama 10 hapo kwenye gari kwa ajili ya dua, kwa sababu leo kukosekani husda na hasada. Kwa sababu maneno ni mengi, wasije katuletea balaa kwa mjukuu wetu. Kwa hiyo tumekuja na mashia kwa ajili ya dua, na ndio maana hata hii shughuli ukiona mtu alofika uje kaalikwa. Hakuna mtu atoka kama atoka shambani usingizini kaja kwenye shughuli. Kila alofika hapa kaalikwa. Kwa hiyo sisi tunachoomba ni dua, na zawadi nyingine nimeletea nyingi zipo kwenye gari. Kwa sababu mjukuu wangu sina zawadi ya kupokea kitu anacho mamake.
Sawa, sisi tukushukuru.
Asanteni jamani.